Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji wa Tumaini TV na Vipaji TV, karibu tuendelee tena tafakari juu ya amri za Mungu, na mchana wa leo tutaangalia amri hii ya sita ambayo inaonekana kuwa na changamoto kubwa sana hasa katika dunia ya leo. Amri ya sita inasema usizini. Inasema usizini. Tunapozungumzia kuzini kwa Kiswahili cha kawaida, ina maana ni tendo la ndoa kati ya mwanandoa na asiye mwanandoa. Alafu kuna uasherati ambalo ni tendo la ndoa linalohusisha wawili wasio wanandoa. Amri ya sita ya kuzuia kuzini ina maana gani katika maisha yetu sisi wanadamu? Kwanza kabisa tufahamu kitu kimoja kwamba amri za Mungu hazipo kwa ajili ya Mungu, zipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu alipoweka amri ya kuzuia matendo ya zinaa, aliyaweka kwa ajili ya upendo wake kwetu sisi wanadamu. Kimsingi tendo la ndoa lina maana tu kwa wanandoa wawili waliofunga ndoa, ambalo lengo lake ni kuwaunganisha kwa mwili mmoja na kisha kuendeleza kazi ya uumbaji, kwa maana ya kuleta zawadi ya watoto, ambapo baadaye wazazi hao wataingia katika jukumu la kuwalea. Kwa hiyo ili hilo lifanyike, lazima hao wawili wawe katika ndoa takatifu ya Mungu, ndoa takatifu ambayo imeidhinishwa na Mungu mwenyewe. Nje ya hapo, tendo la ndoa ni la uzinzi. Kuvunja kwa amri ya sita kunaleta madhara yafuatayo. Kwanza ni kunajisi au kukufuru mwili wa binadamu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yetu, anasema Mtume Paulo. Ni kulichafua hekalu la Mungu, kunajisi usafi wa moyo wa mwanadamu. Kuvunja amri ya sita kunaleta madhara katika amani katika familia. Mwanandoa akitoka nje ya ndoa anahamisha mapendo kutoka kwa mwenzake wa ndoa na kupeleka nje, na hivyo kukosea uaminifu katika ndoa, kuvunja agano la ndoa, kumfanya mtu ashindwe kuwajibika katika familia yake, kwa sababu mambo haya huambatana pia na mtu kupeleka huduma na mapendo mengine nje ya familia yake ambayo hayakupaswa kuwa vile. Amri ya sita inaleta pia madhara ya magonjwa mbalimbali, kwa maana tendo la ndoa, nimesema, lina maana tu kwa wanandoa wawili na si vinginevyo. Magonjwa yamekuwa mengi katika dunia ya leo yanayoambatana na kuvunja kwa amri ya sita. Kuvunja amri ya sita kunasababisha mvurugano katika jamii, inavuruga amani katika jamii, chuki na vitimbwi vingi, matendo ya mauaji yametokea sehemu nyingi kwa sababu ya watu kukiuka kushika amri ya sita. Amri ya sita inakataza mwanadamu kugeuza mwili wake kuwa chombo cha starehe. Tendo la ndoa lina maana tu kwa watu waliofunga ndoa kwa lengo la kuendeleza kazi ya uumbaji, kuunganisha wawili kwa mwili mmoja, na zaidi sana kuendeleza kazi ya malezi ya watoto katika familia. Mungu alikusudia kwamba mume na mke waishi katika nyumba moja, wajenge familia moja ambalo ni kanisa dogo, na humo wanapopata zawadi ya watoto, kuwalea watoto, wawasaidie kuwalea na kuwatunza kiimani, ili watoto hawa waweze kuwa binadamu wanaofaa katika kuisaidia, kuihudumia jamii husika, jamii inayoendelea. Kuvunja kwa amri ya sita ni dhambi pekee ambayo inafanyika ndani ya mwili wa mwanadamu. Tunaambiwa kwamba dhambi zote hufanyika nje ya mwili, lakini dhambi ya kuvunja amri ya sita ni dhambi pekee inayofanyika ndani ya mwili wa mwanadamu. Na kwa bahati mbaya sana, dhambi hii watu wengi sana wameanguka na hivyo kushindwa kusimamia maisha ya utakatifu katika familia, katika sehemu za kazi. Kuvunja kwa amri ya sita kunapelekea ufisadi na matendo maovu hata katika sehemu za kazi na maofisini. Kuendekeza uvunjaji wa amri hii kunavuruga heshima ya mtu na heshima ya jamii. Nani anaweza kuwa kumkaribisha hata mtu kwake ambaye ana tabia chafu kama hizo? Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, mpendwa Mkristo, fanya kila bidii, fanya kila juhudi kuepuka kuvunja amri ya sita. Mwenyezi Mungu anasema usizini.
Usizini. Ambaye hawezi kuishi bila kuwa katika ndoa, ni heri akafunga ndoa aweze kuwa na wake waishi kwa upendo huo maisha yao yote, kuliko kuhangaika huku na kule. Kufunga ndoa sio jambo la lazima, ni hiari ya mtu. Anayeweza kuishi pasipo ndoa aishi pasipo ndoa kwa utakatifu na kuwa mfano halisi wa kuigwa na jamii katika maisha ya usafi na uimara wa moyo. Lakini kama hawezi hivyo, anatafuta kuwa na mwanamke au na mwanamume, basi ni heri afuate taratibu zilizopo za kufunga ndoa na kuishi maisha matakatifu. Wapo ambao wanaishi katika uchumba sugu. Wengine wanasema kwamba mimi sio, ni huyu mwenzangu ndiye kikwazo. Mara nyingi wale upande wa kina mama wamekuwa wakijitetea kwamba oh, mimi napenda lakini mwenzangu huyu mwanamume ndiye ambaye hataki tufunge ndoa. Lakini kwa nini uliondoka nyumbani ukaenda kuishi maisha hayo pasipo kufuata taratibu za kiimani za kanisa? Kwamba je, huyo mtu ni askari amekufunga? Umemchagua mtu, umemwacha Yesu Ekaristi. Hauwezi kushika komunyo takatifu, huwezi kumpokea Yesu kanisani kwa sababu unaishi nje ya ndoa, nje ya utaratibu wa kanisa katika kuishi kiimani. Kwa hiyo basi, yule aliye katika uchumba sugu, kuna mambo mawili tu ya kuamua. La kwanza, au amshawishi mwenzake huyo wabariki ndoa yao haraka. La pili, au aachane naye na kurudi katika maisha yake, kuungama dhambi zake na kuendeleza maisha ya utakatifu. Kwa sababu kuishi nje ya kubariki ndoa ni kumkataa Mungu waziwazi hadharani kwamba unaweza kuishi mwenyewe bila baraka za Mungu. Ni kuendelea kuvunja amri ya sita. Tofauti ya tendo la kuvunja amri ya sita, kuzini, na mtu anaishi uchumba sugu ni hii. Walao mtu anayetenda amri ya kuvunja amri ya sita ya kuzini, huyo ametenda dhambi ya kuvunja amri ya sita, na atakapojuta kosa lake na kuungama atasamehewa. Lakini mtu anayeishi uchumba sugu, dhambi yake ni zaidi ya kuvunja amri ya sita, kwamba huyo anaishi maisha hayo hadharani, anaamua kuishi. Maana kuishi tu na mtu ambaye hajabariki ndoa kama mme na mke ni kuishi kuogelea katika dhambi. Yaani unakula dhambi, unakunywa dhambi, unalala na dhambi, unaamka na dhambi, unasalimia dhambi. Maisha yako ni dhambi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wajibu ni mmoja tu, kukubali au kubariki ndoa hiyo au kuachana na kurudi katika hali ya kawaida. Hakuna kisingizio cha kusema kwamba ati mwenzangu huyu ndiye amenilazimisha tusibariki ndoa. Maamuzi ni yako mwenyewe, uko pale kwa hiari yako, kwa kusema, kwa kudhani kwamba unampenda. Na kwa bahati mbaya sana, katika uvunjifu wa amri ya sita, amri kuu ya mapendo imekuwa ikidhalilishwa au ikikashifiwa, ikichafuliwa, kwa maana ya kwamba yule anayependa kuzini, anayetaka kuzini hutumia neno na kupenda, neno ambalo ni amri kuu ya mapendo, ambalo maana yake ni kubwa, lakini linageuzwa kuwa maana ya hasi. Kuna tofauti kati ya kupenda na kutamani. Jambo hili linapaswa lifahamike. Kumpenda mtu ni kumtakia mema. Kwa hiyo upendo, kwa kumpenda mtu ni kumtakia mema, ni kumtamania mema na baraka yampate. Na kwa kuwa Mungu ni chanzo cha mema yote, kumpenda mtu kumtakia mtu huyo awe ameunganika na Mungu, awe amempenda Mungu. Mungu ndiye kile chema kizuri kuliko vyote, au kwa lugha ya Kilatini summum bonum. Lakini kumtamani mtu hakuna maana ya upendo. Tamaa inalenga katika kuridhisha haja ya moyo wa mtu. Inawezekana sawa kabisa kwamba watu wanaopenda kufunga ndoa pia huwa wanatamaniana, haina shida, kwa sababu tumeumbwa na Mungu katika mvuto huo, kwa mwanamume anampenda mwanamke kufunga ndoa, hivyo anakuwa amevutiwa naye, au mwanamke kampenda mwanamume anakuwa amevutiwa naye. Lakini upendo ushike nafasi ya kwanza. Nje ya upendo hakuna maana ya ndoa. Nje ya upendo hakuna maana ya watu kudhani kwamba wanapendana, kwamba watu wanachafuana na kudhani kwamba wanapendana. Si kila kitamaniwacho lazima kiwe kinapendwa. Tuombe neema ya Kristo Mwokozi itusaidie kuweza kushika amri hiyo kwa busara, kufahamu kwamba kuvunja amri ya sita ni kuchafua moyo wako, kuchafua mwili wako, kuichafua nafsi yako, kuchafua roho yako.
Kubomoa mahusiano mema kati yako na Mungu, kujiaibisha mbele ya Mungu na watakatifu wote. Na baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kushikia na kukaa nanyi daima.